Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko na furaha sana leo.
Kisa nini furaha?
Nimeliona kombe mwanangu, kombe letu lile la NBC Premier League, kombe la machampioni wa nchi. Bwana, bonge la dude, yani kama lile kombe la Ulaya lile. Hivyo ushaliona lile kombe la Europa League? Bwana, yani kila kitu yani linafanana na lile kombe, yani tunajihisi kama mabingwa wa Ulaya sasa hivi kwa sababu ya ile kombe.
Unajisi?
Kama mabingwa wa Ulaya, yani halina tofauti na lile kombe la mabingwa wa Ulaya. Yani nilivyoliona tu ghafla sekunde chache zilizopita, unajua mimi niligoma kila ninavyosikia bwana kombe linabadilishwa, usingizi ukawa uji. Nikasema kwani mbali? Ngoja niingizane nikalione. Nimeingizana hapo bwana NBC makao makuu. Goma linazinduliwa, nimeliona kwa macho yangu, nikasema yes, hili ndo tutakalolipokea Mbeya. Mbeya mimi nitakuwepo. Hili ndo tutakalozunguka Dar kwenye paredi. Ile paredi yenyewe wazungu wakiona kwamba CAF finalist wamebeba kombe la nyumbani alafu kombe la Kibabeloni na wanafanya sherehe zao za mafanikio yao msimu. Sherehe zitakuwa kubwa sana na taarifa zitafika ulimwenguni, duniani, waone Young Africans wamekuwa mabingwa, wamekabidhiwa kombe lao jipya. Unajua sisi ni watu wa historia kidogo eh? Kombe letu la msimu uliopita lile la NBC Premier League tumelishika sisi peke yetu. Sisi ni watu wa kipekee. Wenzetu hakuna timu ambayo imewahi kulipata kombe lile. Na nawathibitishia pia kombe hili halitaguswa na mtu mwingine yeyote mpaka litakapokuja kutengenezwa tena kombe jingine. Hili tutalichukua hata kwa miaka 30 lile zuri. Yaani zuri.
Na mama ametoa ndege ya kulitembeza.
Mama ametoa ndege, tumepewa ndege kutoka Tanzania kwenda Alger, tumepewa tena ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Sisi ni watu wa kipekee. Yaani hakuna klabu yote iliyopewa ndege. Sisi tumetoka na medali za CAF Confederation kutoka Alger kuja nazo Tanzania. Hakuna mtu mwingine anazo zile medali za CAF Confederation. Kwa sisi ni watu wa kipekee na kazi yetu ni kuleta vile vitu ambavyo wenzetu hawana. Kwa sababu timu yetu ni ya kihistoria, wenzetu watabaki na zile tuzo ambazo hata sisi tumeshazipata.
Bwana, haishi mpaka ikwishe. Hapo jana tumeishuhudia Young Africans ikilazimishwa sare dhidi ya Mbeya City. Tuambie, wakati mpira huko dakika 90 Young Africans yuko nyuma kwa magoli 3-2, ulikuwa una hali gani? Na pengine labda kidoa, Waswahili wanakuambia kitumbua kiliingia mchanga.
Kwanza ni wasifie wachezaji wangu. Jana ilikuwa ni moja kati ya mechi ngumu kukutana nazo katika mazingira magumu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa mara ya kwanza tunacheza mechi bila kurecover mazoezi. Kwa mara ya kwanza tumetoka kwenye safari ndefu kutoka USM Alger kutua Dar es Salaam usiku, bado tukawa na mwaliko, ikabidi tena too late, yani tukae tuende Ikulu tukapige kwanza mpunga wa mama tumalize, alafu tuende Mbeya usiku kwa usiku, wachezaji bila kupumzika kupata usingizi murua, bado asubuhi hawawezi kufanya mazoezi ya kutisha kwa ajili ya mechi saa 10. Kwa hiyo wachezaji wamekutana na mechi ambayo hawakurecover katika miili yao. Wachezaji hawakuwa tayari kwa mchezo, lakini namna ambavyo jamaa walitutoa mchezoni kwa kutufunga magoli 3-0 kwa kipindi cha kwanza, wachezaji walirudi kipindi cha pili kwa ajili ya upambanaji zaidi, kuipambania nembo ya Young Africans kwa staili ile. Ule upambanaji wao sisi ndio unatuheshimisha mjini. Wamepambana, wameweza kuitafuta sare kwa sababu sisi ni machampioni, huwezi kumdhalilisha bingwa kumfunga magoli 3-0. Upambanaji ule ndo inamaanisha kwamba watu wanapovaa nembo ya Yanga wanatuthibitishia kwamba hawataki kupoteza mechi yoyote. Kwa hiyo sisi tumefurahia matokeo ya 3-3 kwa sababu hatuna cha kupoteza. Tayari sisi ni mabingwa. Sasa tunachokifanya ni kukamilisha ratiba kwa ajili ya kukabidhiwa kombe letu. Inawezekana kwenye mambo mengi tayari yameshakamilika. Vitu vichache tu ndio ambavyo havijakamilika kwa ajili ya kuitamatisha ligi. Labda kati ya vitu vichache ni kumpata top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwenye swala la golikipa bora wa ligi tayari shughuli ilishaisha. Kwenye kiungo bora wa ligi shughuli ilishaisha. Yaani mchezaji bora wa ligi huwezi kumpata kwa sababu ya kunonesha mechi mbili za mwisho.
Mchezaji bora wa ligi ameshapatikana tangu miezi yote ya kukusanya kwenye ligi tangu imeanza mpaka kufikia tamati ya mechi tatu zilizobakia. Kwa hiyo naamini mambo mengi yamekamilika, labda wayabadilishe kwa ajili ya kubalansi kama ambavyo saizi wanataka kulitia doa soka letu. Mimi nimeona jana soka linataka kutiwa doa. Yaani Young Africans kama tungeamua kutia doa soka letu jana tungeamua kumbakiza Mbeya City kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu tayari wako kwenye danger zone na wanaelekea kwenda kuicheza playoff. Lakini kwa sababu sisi tunauheshimisha mpira wa Tanzania, tumeamua kwamba ule mchezo wa jana tubaki tuucheze mchezo kama wa ligi kuu. Yaani haiwezekani tuwe nyuma kwa magoli matatu, wachezaji wajitume kama fainali, waende warudishe magoli matatu. Ile ni kuiheshimisha ligi kuu Tanzania bara. Lakini lisali moja mbele wanatokea madunduka, wanaenda kutia doa mpira wa Tanzania. Yaani anatokea mchezaji mmoja anafunga magoli matano kwenye mchezo wa ligi kuu ili aonekane na yeye anagombania ligi kuu Tanzania bara kiatu cha dhahabu. Haiwezekani. Kama mtu ana uwezo wa kufunga magoli matano kwenye mchezo wa ligi kuu, ina maana saizi tusingekuwa na top scorer mwenye magoli 16, tungekuwa na top scorer ambaye ana goli zaidi ya 30. Kama mchezaji ana uwezo wa kufunga magoli matano kwenye mchezo mmoja. Ligi yetu ni ligi ngumu ambayo hatutegemei kitu kama kile. Tunategemea kupigwa hat-trick na hat-trick zenyewe ni chache. Kwenye ligi yetu hakuna wachezaji ambao labda naweza kusema tuna hat-trick 10, hakuna. Hat-trick ni chache. Kwa hiyo jana sisi tunauheshimisha mpira. Azam jana amecheza na Coast, wameuheshimisha mpira, lakini madunduka kwa mchezaji mmoja kufunga magoli matano, kwa sababu timu ilikuwa ile polisi imeshashuka daraja. Kule ni upangaji wa matokeo wa mchezaji kuwa labda tumtafute top scorer mwingine kwa ajili ya msimu uliopita. Mayele tena alinyang'anywa kiatu kwa staili hiyo, na msimu huu wanataka kumpotezea furaha yake. Lakini sisi mashabiki wa Young Africans, nikijizungumzia mimi kama Godi Yanga, imani ya Watanzania wengi wanaamini tayari Fiston Mayele ndio mchezaji bora kuwahi kutokea Tanzania. Ndugu yangu, uliwahi kufanya interview moja juzi uwanja wa ndege wa airport na Sunday Manara Computer. Alikiri hilo. Sunday Manara Computer ni mchezaji mkubwa sana, mchezaji bora sana kuwahi kutokea Tanzania. Lakini kwa kauli yake alikiri mbele ya kamera kwamba moja kati ya wachezaji bora kuwahi kutokea kwenye ligi kuu Tanzania bara ni Fiston Kalala Mayele, na yeye alimnyima usingizi, hajawahi kumpokea mchezaji yoyote pale airport, lakini aliacha usingizi wake kwenda kumpokea Fiston Kalala Mayele. Kwa nini? Tayari ni mchezaji ambaye ameshathibitisha mambo mengi. Amethibitisha kwenye michuano ya kimataifa, tunatoa top scorer tena kwenye mashindano yetu ya nje ya kimataifa, akitokea kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini akiwa anafunga magoli mazuri, yani mwenyewe amekiri Sunday Manara kwamba Mayele anafunga magoli mazuri. Kwangu mimi binafsi Mayele ni top striker kwa kutokea kwenye ligi yetu. Kwa hiyo yeyote akitokea anamzidi kwa Mayele kwa magoli. Hata hichi kibabu ambacho cha madunduka kinataka kutengeneza CV ya namna hiyo. Ile CV alitengeneza George Mpole, saizi tunazungumza yuko FC Lupopo kwa anahangaika na ligi ambazo hazichezwi. Mayele anacheza ligi kuu namba 5 barani Afrika, ligi kuu ya Tanzania bara, anacheza timu bora Tanzania Young Africans, akiwa top scorer wa michuano ya CAF Confederation Cup msimu, na anawezekana akawa mchezaji bora wa michuano ile ya CAF Confederation msimu. Kwa hiyo mi sioni sababu ya kuanza kumlinganisha Mayele dhidi ya washambuliaji wengine kwenye ligi yetu. Mayele anatakiwa afananishwe na washambuliaji ambao wanacheza kwenye ligi za Ulaya, kwa sababu wazungu saizi wakitaka kumtafuta striker bora wa barani Afrika, mguu wa kwanza unamgusa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kinachotokea ni ukatuni kile cha kufunga suma goli matano ili tuanze kulinganisha kati ya Mayele na hao watu wengine. Tunalinganisha tu, lakini Mayele ni top scorer na tutaendelea kumuona kama itakuwepo msimu ujao, ataendelea kucheza by consistency. Msimu wa kwanza na msimu wa pili tayari amethibitisha, nadhani na msimu wa tatu atathibitisha na atatokea striker mwingine tena wa kushindana naye, hawatakuwa hawa vibabu ambao saizi tunao.
Kwa maana hiyo unataka kuzungumza bado pengine tukashuhudia kiatu akachukua msimu huu.
Mimi naamini Fiston Mayele anakuwa top scorer, atakuwa top scorer msimu huu. Moja, kama ukatuni huu ambao wao wanataka kuufanya wa Wa kufunga magoli mengi kwenye mechi moja, basi na sisi tutakuwa naye Mbeya, tutakuwa tunapata update za Dar es Salaam. Mtu akiweka moja na sisi kule tunaweka moja, akiweka mbili na sisi tunaweka mbili, wakiweka tatu na sisi kule tutaweka tatu. Twende kwenye huo ukatuni, kwa sababu kama sisi Young Africans tunaamua kuheshimisha mpira, wao wanashindwa kuheshimisha mpira, wanataka tulete ukatuni. Basi wakifunga matatu kwa Saido Dar es Salaam mechi ya mwisho, na sisi tutaweka matatu. Wakileta ukatuni tutaleta ukatuni, wakileta userious tutacheza mpira.
Bwana, tumalize na hili hapa bwana. Tulimshuhudia wakati mlipoalikwa Ikulu, mama alizungumza jambo kuhusiana na aliyekuwa mchezaji wenu Feisal Salum Abdallah Feitoto, na mama pia akawaomba kama viongozi wa klabu ya soka Young Africans pamoja na mashabiki kwa ujumla mmalizane na kijana huyu. Pengine unaona kijana labda kwa upande wa pili pengine labda inawezekana kie.
Kwanza niseme kauli moja, kauli ya rais wa nchi yetu iheshimiwe. Kauli ya rais ni sheria, yaani bila kupepesa kwamba kama mama katakalishe basi hakuna namna, lazima liishe. Na kuisha ni
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.